Sema tuna dhamira siku zote, wengine huona ni kama vile ngonjera. Dhamira ni haya ambayo ameyasema makamu. Sasa wengi wetu tafsiri hii hawaioni. Babu Jussa anaposema tunataka nchi yetu sasa tumechoka, cha msingi ni hiki kwamba leo Watanganyika wakisema hakuna Zanzibar wanaweza kuitumia hata katiba iliyopo sasa. Sasa tuna kazi ndefu, tuna kazi ya kuendelea, na ndio maana namshukuru Babu Jussa akasema si la jana wala juzi, tangu Wareno kasahau kusema wale wazee waliopigwa pale gerezani kwa vita vya ng'ombe imekuja Juni, uchaguzi wa Juni wakafa, ikaja 64 tukafa, imekuja 2002 tukafa. Sasa imekuwa silaha ya kuua ni uchaguzi. Ukifika miaka 5 lazima Zanzibari tuuliwe. Sasa kinachotuunganisha ambacho mimi huita gundi ni hiyo hoja kwamba sisi Zanzibar ni kwetu, na lazima wote wafahamu kwamba Zanzibar ni kwetu, na pengine hatuna, pengine hatuna. Nilikwenda Konde kwenye uchaguzi wa jimbo na Bahamadi, tukenda kijiji kimoja katika kupiga kampeni. Basi nilizungumza pale, sote tukalia, sote, na niliwapa hoja moja, ni kwamba ndugu zetu wa Pemba baada ya matatizo Shimoni, siku zimepita, wamekuwa nusu raia, lakini hawajakubalika. Mbunge wao pale amepambana mpaka bunge la Kenya limekubali kuwapa uraia. Wapemba wanatafuta uraia ugenini. Sasa kesi iliyotokea kwamba kulikuwa bwana mmoja wa Pemba ana mashua yake anataka kuuza, mambo yamemkaa, lakini kuuza kwake yeye si raia, kwa hivyo hana makaratasi atakaomkabidhi yule anayenunua. Samahani, nitolee mfano sio mzuri. Babu Mazrui Mkenya akasema, basi mie nitasimama niuze kwa niaba yako, halafu nitakupa fedha zako. Kaiuza mashua, hakumpa. Oha, hakumpa. Kachukua mashua na pesa kazichukua. Kijana wa Kipemba akaendelea kulia, hana pa kukimbilia. Sasa wale wazee nikawaambia, Mpemba kwao hatakiwi, ugenini anadhulumiwa, ndio wapi? Aina almafar. Kwa hivyo mnapoambiwa tunadai haki, tunadai nchi yetu, si kwa sababu Babu Juma ni mwenyekiti, ni kwa sababu ya hoja anazosisema makamu hivi sasa. Naogopa kusema mtu anakuwa rais kwa watu kufa, halafu unasema nina dhima. Anyway, nilitaka nimwambie Babu Jussa jambo moja ambalo kalisahau. Kaeleza matatizo mengi ya chama kile. Sasa mkumbuke kwamba 2015 Ilikuwa tayari serikali tunayo. Ilikuwa safari yetu, tuko ufukweni tunataka kupanda juu twende zetu kijijini. Alosababisha tukose serikali ni Lipumba. Leo unatoka unasema Lipumba bora kuliko Wazanzibari. Lo, mashallah. Yaani unaramba matapishi yako. Si vibaya kusoma, tulisoma mpaka mahala albadili hapo kwa kile tulichofanyiwa. Hakuna Mtanganyika tulokuwa tumemwamini Wazanzibari kama babu yule. Kumbe kapewa kazi maalum na Watanganyika wenzake. Leo ati anasema Wazanzibari sameheni. Lo, tukusamehe abadan. Sasa kuna ndugu zetu wamekwenda juzi na shangwe, ati ndo wanafurahia kujiunga chama cha CUF. Anyway, nilitaka kumkumbusha Babu Jussa hilo kwamba nalo ni zito kwa Wazanzibari kuweza kuona ni swala sahihi, unatoka ACT unakwenda CUF. Makamu alitaka nizungumze wajibu wetu viongozi. Mimi nitasema maneno mawili au matatu tu. Kwanza, nyinyi ni viongozi baada ya hiari yenu kutaka muwe viongozi. Mulijaza fomu katika daraja ya tawi, katika daraja ya jimbo, katika daraja ya mkoa na mwisho katika daraja la taifa. Kwa hivyo mmekuja kwenye chama nachoamini kwa kuifahamu hoja hii ya makamu, mkasema na sisi tuwe sehemu ya mapambano hayo. Na washukuru na wapongeza, na safari iendelee. Sasa wajibu wenu ni kwamba mmekubali kuwa viongozi, kwa hivyo muutumikie uongozi mliopewa. Huo ndio wajibu mkubwa wa kwanza. Unapoona hata shamba sipati kwenda, basi wewe kaa na wenzako kwenye vikao, mwambieni tu kwamba mimi nitabaki huku, niendeleeni, lakini msitusaliti. Ni bora uache sisi wengine tuendelee. Sasa wajibu wenu ni kufata taratibu za chama na katiba kama alivyosema Mheshimiwa Omar Sheikh. Chama ni vikao. Kama hakuna vikao hakuna chama. Na asubuhi mmekwenda kuwapa baraka wale mawaziri kivuli pale. Naambia mnapokuwa kwenye baraza lenu la mawaziri, semaneni, yani ambianeni ukweli. Na sie huku Babu Jussa akimgusa anaambia babu unatukera ndani kule. Hafichi anachotaka kukisema wala haoni aibu. Lakini sasa tufanye nini? Tunaamua kwa pamoja, tukitoka mlangoni pale kwenye ukumbi, sisi ni wamoja. Collective responsibility, yaani uamuzi wa pamoja ndio unatufanya chama kiendelee kuwepo na kushikamana. Hoja inayotuunganisha si ubabu duni wala umasudi, ni gundi tunalotaka tulipate, ndo gundi. Nishai kumwambia Babu Jussa, yeye mtu wa Makunduchi, mie mtu wa Tumbatu. Babu Mazrui tumekutana kwenye chama, Bwana Masudi, leo tunakutana kwenye chama. Babu Dandashi mtu wa Mwera, tulikuwa kila mmoja na maisha yake, si kweli? Leo tuko hapa kama ndugu. Nilikuwa namtizama Babu Jussa alipopata matatizo ya kupigwa na huruma na viongozi, tulikuwa kila mmoja Babu Jussa kama mtoto wake. Ni kwamba kuna kitu kimetuunganisha, kimetufanya tuwe ukoo mmoja, kwa sababu tuna dhamira, na dhamira ni kutafuta nchi yetu, na dhamira ni kwamba sisi miaka 60 iliyopita tulikuwa wadogo, wakenda watu wafanya waliofanya kwa kutegemea sisi tuwe na maisha mazuri. Sisi hatuna maisha, kilembwe chako kitakuwaje? Lazima sisi tujitolee wajukuu wetu wawe na heshima, waonekane kwamba ni watu. Mfano mzuri ni huu wa mtu wa Pemba, huyu maskini huyu amekosa kwao na ugenini hatakiwi. Mungu atufikishe tunakotaka kwenda. Kwa hivyo la pili ni nidhamu. Nikisema nidhamu, kila mmoja anaona sijui ndo kitu gani. Hana nidhamu, hana nidhamu. Haya yalotokea sasa mpaka tukafikisha kuvurugwa kidogo ni ukosefu wa nidhamu. Na nidhamu na heshima ni vitu viwili tofauti. Heshima unaanza nao nyumbani kwenu ulikolelewa. Na heshima zangu kwa kuthamini kwamba na nyie ni wenzangu ni utu. Napokuja kwenye taasisi nishafundishwa na wazazi wangu, hilo halina maana, hilo usifanye, hili si sahihi, mtu mzima mwamkie, ukiona watu wanazungumza nyama. Nafundishwa heshima nyumbani, lakini nidhamu ni utaratibu uliowekwa na taasisi au family ambao sote tunatakiwa tufuate. Sasa napoeleza nidhamu, hebu tizameni huu mwili huu wangu huu hapa mnaniona. Mungu kajalia tutembee mguu mmoja mbele kabla wa nyuma haujaja, au sivyo? Na unakumba ningetoka kaonyesha kule. Hatutembei kama kunguu. Niliposema kule Bunge la Katiba wakacheka. Kunguu anachupa. Ndo nidhamu aliowekewa na Mungu. Mtizameni punda, farasi, hakujaliwa kusujudu. Na nimeona picha farasi kalelewa, mbosi wake anafanya swala, anapiga tahiyatu, naye anataka, lakini miguu haiendi hivi. Nidhamu uliowekewa, lakini hivi hawendi hapa, labda ukate. Kwa hivyo nidhamu ni utaratibu wa taasisi ilivyojipangia kufanya kazi zake. Sasa ikiwa wale walinzi wa nidhamu wao hawana nidhamu, ni vurugu. Naeleweka? Wanaostahili kuweka nidhamu katika chama chetu ni nani? Wao wenyewe hawana nidhamu. Ndiyo maana katika haya yaliyotokea walikuwa mstari wa mbele. Tunajiuliza, lo, hili tumelikosea wapi Babu Jussa? Lakini walituharibia hata kafu. Waliofanya mapinduzi Buguruni ni Mlugari.
Lazima tujitahidi taasisi yetu iwe na nidhamu, na tutahitaji nadhani mwongozo rasmi uteremshwe huko chini. Omar Shehe anasema vikao hivi vitafanyika hivi, ile ni vya katiba, lakini mwenyekiti akikaa kwenye hicho kikao anaheshimiwa. Una hoja ati, lakini si kwa utaratibu. Hilo ni moja katika jambo ambalo linanisikitisha sana, kwamba taasisi wale walokabidhiwa kufua na nidhamu, wao ndio wanaotuharibia nidhamu ya chama. Kwa hiyo tunahitaji mafunzo ya msingi kwa watu wa amani, ndiyo eh? Haiwezekani ukawa wewe afisa wa amani unakuja unatusikiliza makao makuu tunazungumza nini, halafu unakwenda kusema kwengine. Nidhamu hatuna, ndio maana siri zinatoka. Ukitaka kuwa waziri katika serikali, ushateuliwa, Babu Athumani anajua, kwanza unaapishwa kwamba naapa mie fulani bin fulani nitaweka siri. Kwa kule unasema nitaweka siri za serikali, ewe Mungu nisaidie. Kwenye vyama vyetu hatuna, kwa kukaminiana tunaona sote tunayo nidhamu. Maana yake nidhamu hatuna, kwa hivyo siri zinavuja. La tatu, tupate tumalize. Sisi tumekubali kuendelea na harakati. Tutakuja chini pamoja na kina Babu Yusa watatusaidia kuzungumza na nyinyi, lakini tunategemea kwamba kuanzia sasa kila mmoja kazinduka yale yaliyotokea. Bahati nzuri haya yametokea, yametufunza sana. Itasikitisha sana kama walivyosema wenzangu kwamba baada ya juhudi ya Maalim, Mungu amrehemu, akatuacha wamoja, baada ya kufa tukafarakana. Tuna makosa mawili, tunamsaliti yeye na kwamba tulikuwa na madukuduku yetu, kumbe hivyo tukimdanganya, lakini tumekufa mstari wa mbele kufa kwa ajili ya chama, nao tunawasaliti. Tuna dhima, mimi na wenzangu tutajitahidi safari iendelee. La mwisho ambalo ningesema mwanzo, naomba niwashukuru, vijisenti vyenu ndio vimenifanya niwe mwenyekiti pamoja na mwenzangu Bwana Othmani kuwa makamu. Alotoa 2, alotoa 5, alotoa 3. Mkutano mkuu umewezekana si kwa sababu ya mapesa ya mtu mmoja, ni kwa sababu ya Shururu Sindondondo. Sasa hivi sasa kumekuja mfumo wa ACT Kiganjani. Mfumo wa ACT Kiganjani una daraja mbili. Moja ni kule kusajiliwa ukapewa kikadi, lakini ugumu wa ACT Kiganjani kulipa mchango wa mwezi. Utaonyesha tu nacho hichi tayari, lakini ukasahau kwamba una wajibu kwa kila mwezi kuchangia shilingi 1000. Sasa hili Bwana Omar Shehe Linahitaji mafunzo kwa watu wa kawaida. Maana mimi juzi nilitaka kulipa mchango wangu, nikaanza kufuata ule utaratibu uliomo kwenye mtandao. Mimi nikafika mahali nikasema, hebu kwanza ngojea. Seuze yule mwananchi aliyoko chini ambaye pengine hata ile simu ya nini hana, ile tunaita smart, ana kile kidudu tu, sijui kwamba na kile kidudu unaweza kulipia eh? Sasa nachohimiza na tutachoendelea kuhimiza, tukifanikiwa ACT Kiganjani, chama chetu inshallah kwa uwezo wa Mungu 2025, ambapo nategemea tutakuwa na uchaguzi wenye heshima. Tunategemea tutakuwa na uchaguzi wenye heshima. Juzi Tanga niliwaambia, kwa sababu sasa ni mwenyekiti, nitashirikiana na makamo wangu wa kule na wa hapa na mzee Sito, tuwaone viongozi walioko serikalini, na kubwa la kuambia, tumechoka kuuliwa. Bora watangaze chama kimoja kuliko kila miaka mitano ikawa sisi ni chinjio la Wazanzibari. Hatukubali tena. Na wazee wangu, hivyo ndio ilivyo dunia nzima. Ukiwafikisha watu kwenye kona, si mara nyingi kufanya hivi, atasukuma tu wewe. Hatuhitaji hilo. Nachukizwa na nachukizwa sana kama Juma Duni na kama kiongozi kwamba dhamira ya mapinduzi ni watoto wa wakwezi na wakulima waishi kama binadamu. Leo mtoto wa mkwezi anakwenda kumuua mtoto wa mkulima, dhamira ya mapinduzi imepotea. Lazima tuwaambie kwa lugha laini, huku tunacheka, pengine na kikombe cha chai, tushachoka kuuliwa. Mungu atusaidie na wao wazinduke. 2025 tufanye uchaguzi wa heshima na wa kuridhiwa. Atakayeshinda apewe madaraka, baada ya miaka mitano akajaribiwe tena, akawa hafai aondoke. Lakini urais anaosema Babu Othmani wa kutengeneza wigi, Waheshimiwa, sikutaka kusema sana, maana yake tumekaa vya kutosha. Nadhani tutapata tena nafasi kuongea. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini vikao vya chama viendelee kwa nidhamu na siri ziwekwe. Huo ndo wajibu wa kiongozi. Asanteni sana.